Your Excellency, the President of the United Republic of Tanzania,
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Your Excellency, the President of the Republic of Uganda, guests, ladies and gentlemen.
wageni waalikwa, mabibi na mabwana.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
I greet you in the name of the United Republic of Tanzania.
It is an immense pleasure for me to be here today and take part in this historic event of the signing of the host government agreement between Tanzania and EACOP.
Ni furaha kubwa sana kwangu leo kuwa sehemu ya tukio hili la kihistoria la kushuhudia kusainiwa kwa mkataba wa uwenyeji wa mradi kati ya Tanzania na EACOP.
And I would like, of course, to convey the sincere greetings of my chairman, Mr. Patrick Pouyanné, who is so keen on this project and whom I'm representing today.
Ningependa kuleta kwenu salamu nyingi kutoka kwa Bwana Patrick Pouyanné ambaye ni rais na CEO wa Total ambaye ninamwakilisha.
EACOP is a major project that will transport crude oil from the Hoima district and region in two countries, stimulating new avenues of cooperation and communication between these two proud African nations.
Mradi huu na bomba hili itakuwa na urefu wa kilomita 1443 na itakuwa ni ushoroba mpya kati ya nchi hizi mbili ambao utachochea na kufungua fursa za ushirikiano na mawasiliano zaidi kati ya nchi.
Acknowledge the dedication, competence, and commitment of the Tanzanian authorities coming from different ministries and public bodies in working to conclude those negotiations.
Na mimi binafsi ningependa kupongeza sana namna ambavyo timu hizi zimejitolea na pia dhamira ya dhati ya mamlaka za Tanzania zikijumuisha wizara na mamlaka zingine za umma katika kukamilisha majadiliano haya.
Along the way, we sometimes had our differences, but we always find a way to jointly overcome them and find solutions of common interest.
Mara nyingi tulikuwa tukitofautiana katika majadiliano, lakini wakati wote tulifikia muafaka na kuangalia maslahi ya pamoja.
And it is also important to note that on a number of points where it was necessary to reach alignment with both governments of Uganda and Tanzania, this has always been done thanks to,
Kuanzia ngazi ya rais, wakuu wa makampuni, mawaziri na makatibu wakuu.
and I would also like to acknowledge the work done by many dozens of people at working level who brought their expertise and their know-how in various fields coming to Arusha.
Na niseme kwamba mchakato huu wa majadiliano kwangu mimi binafsi ilikuwa ni fursa nzuri ya kuweza kuiona Arusha ambayo ni mji mzuri sana.
As a consequence of the agreement, we have a rock-solid foundation that will allow a foreign direct investment of $10 billion taking place in Uganda and Tanzania.
Na matokeo ya kusainiwa kwa mkataba huu yatajenga msingi imara kwa ajili ya kuvutia uwekezaji wa moja kwa moja kutoka nje wenye thamani ya bilioni 10 ambapo uwekezaji utafanyika Uganda na Tanzania.
The EACOP catering, transportation, civil engineering works for Tanzania business,
Na kama sehemu ya mkataba huu wa wenyeji wa mradi, tumeacha baadhi ya shughuli kama vile kutoa chakula na baadhi ya shughuli za uhandisi kwa ajili ya makampuni ya Kitanzania.
because we believe our success can only be the joint success of the partners on the two countries.
Kwa sababu tunaamini kwamba mafanikio yetu yanatokana na mafanikio ya wadau kutoka nchi zote mbili. Kuwa sehemu ya hafla ya kusaini mkataba kama huu pale Entebbe.
During this event, hosted by President Museveni, President Samia Suluhu Hassan cemented the participation of TPDC in EACOP company.
Na wakati wa tukio hili ambalo liliandaliwa na Mheshimiwa Rais Museveni, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alithibitisha ushiriki wa kampuni ya mafuta ya TPDC katika mradi wa EACOP.
This is very important for the project because it means that Tanzania will participate not only as a host government, but also as a co-investor in the project.
Hii ni hatua muhimu sana kwa sababu ina maana kwamba Tanzania itashiriki sio tu kama mwenyeji wa mradi lakini kama mmoja kuja Tanzania.
And during this period, it is vitally important that we maintain the same spirit of partnership and efficient engagement that we have demonstrated in order to move the project to the next phases for the 25 years to come.
Na katika kipindi hiki chote ni muhimu kwamba tuendelee kubaki na mwelekeo ule ule na dhamira ile ile ambayo tumeonyesha katika hatua hizi za mwanzo, kwamba katika utekelezaji wa mradi huu lazima tutafute namna ya kupata ardhi, lakini katika kufanya hilo lazima tushirikiane na jamii zote za wakazi katika ambako bomba linapita.
And also, we are in a country with a very rich biodiversity, and so we have to respect this environment and this biodiversity in both countries, Tanzania and Uganda, during the construction of the pipeline.
Lakini pia tukumbuke wakati wa utekelezaji wa mradi kwamba tupo katika nchi ambazo zina utajiri mkubwa wa bioanuwai, kwani lazima tuheshimu. Yatakuwa na maana kama tutaonyesha mfano katika uhifadhi wa mazingira, lakini katika taratibu pia za kupata ardhi, lakini pia ushirikishi wa jamii.